Pendwa, habari za leo. Naamini ya kwamba mpo salama. Namshukuru Mungu pia niko salama. Leo tutaenda kuangalia moduli yetu ya 7 juu ya Microsoft Excel, na tutaangalia mambo makubwa manne. Kwanza tutaangalia 3D shapes. Na tunaposema 3D tunamaanisha kwamba ni shapes ambazo zina 3 dimensions. Lakini pia tutaenda kuangalia Excel comments, tunazitumiaje Excel comments na namna ya kuziweka. Alafu tutaangalia namna ya kufill days of week, namna ya kufill 1 to 10 na namna ya kufill 1 to 100,000. Lakini pia tutaenda kuangalia the use of hyperlinks and shapes to design dashboards. Okay, basi moja kwa moja tutaenda kuangalia jambo la kwanza, na tumechora shapes kadhaa, lakini tulikuwa hatujachora 3D shapes. Nitashare Excel file. File langu linaitwa budget, lakini kuna sheets kadhaa. Sasa tuangalie namna ya kuchora 3D shapes. Kama kawaida tunakuja insert, illustrations, ila inategemea na version unayotumia ya Microsoft Office. Ila mimi hapa natumia Office 365. Inakuwa tofauti na baadhi ya versions zingine za Microsoft Office. Kwa mfano ukitumia 2016, ukitoka kwenye set moja kwa moja utaona shapes na kuna illustrations. Kwa kitu cha msingi ni kuelewa kutafuta shapes zinapatikana wapi. Baada ya kuinsert then unapata shapes. Kwa hiyo namna ya muonekano itakuwa tofauti kulingana na Microsoft Office unayoitumia. Okay, tuje tuchukue shapes, then tuje kuchukua shape fulani hapa. Ngoja nitafute hii hapa, inaitwa block arc. Na click, tayari unapoona hiyo plus sign maanake ipo tayari kuchora. Kwa hiyo kwa urahisi tunabonyeza, una click tu mara moja, afu shape inakuwa imejichora. Baada ya hapo naweza nikaongeza size ya shape yangu. Kumbuka kuongeza pasipo kuharibu shape, uta click shift wakati una enlarge shape yako. Labda tuchukulie hiki ndio kipimo ambacho tunakihitaji. Unaweza kupunguza kidogo pia. Okay, baada hapo na right click, naenda kwenye shape, format shape, then nakuja kwenye line hapa, line na choose no line. Baada ya hapo nakuja kwenye fill, sorry, kwenye fill, kwenye solid fill hapa nachagua black. Then baada ya hapo nakuja kwenye effects na click hapo effects, then kwenye effects na 3D rotation hapa. Kwenye 3D rotation kwenye presets, na ngoja nichague hii ambayo inaitwa off axis one top hapa. Nikichagua umbo langu linaonekana hivyo. Okay, baada ya hapo nafunga 3D rotation na kuja kwenye 3D format. Kwenye 3D format umbo langu bado linaonekana kama two dimension, lipo kwenye two dimension. Kwa hiyo nakuja kwenye 3. 3 lazima iwe na, ili iwe 3 dimensional figure lazima iwe na height iwe na width pamoja na length. Kwa sasa hapa natafuta height au depth. Ukiangalia hapa size ya depth yangu ni 0, ndio maana siwezi kuona depth, lakini nikibadilisha labda niweke 40, utaona umbo linabadilika, linakuwa na hiyo depth. Unaona? Okay. Baada ya hapo kwenye top level naweza nikachagua ile ambayo naona inakaa vizuri, labda hiyo hapana, labda hii hapa au hii hapo, no, bado. Okay, sawa. Baada ya hapo tuje kwenye kitu kinaitwa material. Kwenye material tunaweza tukachagua metal. Inakaa hivyo, unaona sasa nakupa sura nzuri. Tukisema tuchague nyingine labda plastic, plastic hapana. Material nafikiri metal inakaa vizuri. Tukija hii hapana, tukija hii hapana, sorry, hapa ilikuwa kwenye material metal nafikiri inakaa vizuri. Baada ya hapo kuna lighting. Lighting tunaweza tukachagua ikawa tukaenda kwenye tukabalance hii hapo balance. Balance inakupa rangi nyeupe kabisa hapo, hapana. Tukichagua hii hapana, labda hiyo hapo, au contrasting, labda hata contrasting nafikiri inakaa vizuri tu. Hebu soft ya kuna soft pia sio mbaya, soft sio mbaya. Kwa hiyo bado unaweza ukacheza na umbo lako ukaweka vitu vingi unavyotaka. Kwa mfano ukaja kwenye contour nikaweka labda nichagua dark blue, inaonekanaje? Haionekani sana. Nikija nikachagua dark red. Okay, dark red inaonekana hivyo. Labda naweza nikaongeza size hapa, naona inaongezeka, lakini labda hii rangi naweza nikaona kama ni kali sana, nikachagua nyingine, labda hiyo rangi ambayo naitaka tu. Hiyo ni kwenye upande wa contour, pengine hiyo. Kwa hiyo umbo langu kama nilivyosema, naweza nikaliongeza na naweza nikaja kwenye view nikaondoa hizo grid lines. Hiki ni kitu ambacho kinafahamika, nikaondoa grid lines, alafu nikaja nikaselect umbo langu, bado nikarudi nifunge 3D format na kuja kwenye 3D rotation. Unaona hizi arrows, kwa hiyo napo click arrow moja, unaona inaleta matokeo kwenye shape yangu. Unaona, nikiklik hapa inarudisha vile ilivyokuwa. Nikiklik hapa unaona inavyokuwa. Nikiklik hapa hapana, click hapa, ehe, shape yangu inakuwa kwa namna hiyo. Yeah. Ili umbo si utalihitaji sasa. Yeah, kuna namna nyingi unaweza ukachukua ukaja kwenye set pia. Labda turudi hapa hapa kwenye ili umbo, unaweza nikaja natoka kwenye 3D rotation na kuja kwenye glow. Kwenye glow pia kuna presets. Hebu chagua moja, tuchague moja afu tuone ina nani inaleta matokeo gani. Unaona imeleta matokeo, lakini ikija pia kwenye reflection Nakuja kwenye preset, namna ambavyo hiyo shape yangu ina reflect. Unaona, hiyo ni kwenye upande wa reflection. Na transparency naweza nikapunguza au nikaongeza. Nikiongeza transparency maana yake kunakuwa na kufifia, unaona, kunakuwa na kufifia. Hiyo ni transparency. Okay. Kwa hiyo ndio namna ambavyo unaweza ukachora 3D shapes. Hebu tujaribu kuchora nyingine tena na shapes, then tuje kuchukua umbo lingine tuone litatupa shape namna gani. Labda tuchukue hii hapa. Tukipeka kwenye 3D inakuwaje? Tukija hapa tukichagua preset inaonekana hivyo. Hiyo ndio preset, lakini hatujaipa depth. Kwa hiyo tukija kwenye 3D format tukaja kwenye depth tukaipa labda 20. Unaona namna inavyoonekana. Ukaja hapa material labda ukachagua, hapana, hiyo ikae vizuri, hapana, hiyo labda unaona hapana, hiyo ndio imebadilika kidogo. Ukaja hapa unachagua ile ambayo unaitaka, hapana, labda hiyo. Ehe, ukaja labda kwenye contour hapa nikachagua hiyo rangi nikaongeza size labda ngoja niweke 3. Alafu nikaja kwenye top bevel nikachagua effect ambayo naitaka, top bevel ya pengine hiyo, na kuna kuongeza width na weight namna unavyotaka. Unaona inavyoonekana, na height nikiongeza, unaona umbo langu linavyoonekana. Okay, kwa unaweza ukatumia muda ukapata muda mzuri wa kuweza kuchora hizi 3D shapes kwa namna ambavyo wewe unataka. Unaona inavutia kabisa, maumbo ambayo yanavutia kabisa. Lakini ukiangalia tulipotoka, tulichukua hizi shapes zikiwa na two dimensions, unaona muonekano wake ulivyokuwa. Muonekano wake ulikuwa ni tofauti kabisa. Na hapa naweza nikaja nikachukua insert, kwa sababu background yangu, kwa sababu natumia sheet mara nyingi itakuwa moja. Naweza nikaja nika insert, then nikaja illustrations ni insert rectangle, alafu nakuja rectangle nachora, nataka iwe background kwa sababu rectangle naweza nikatengeza nikiitumia kama background naweza nikatengeza rangi hata tatu hapa, nikienda kwenye gradient fill, kwa hiyo naachia hapa. Shapes zangu sio kwamba zimepotea zile za kwanza, hapana. Niki right click inakuja hii rectangle na nakuja nasema send back na click send back, kwa inarudi hapo, then na right click. Kumbuka kwamba selection ipo kwenye rectangle na sio kwenye hizi shapes zangu za kwanza. Kwa hiyo na right click then nakuja format. Hapo inamaanisha kwamba nitakuwa na format hiyo rectangle ambayo ni kama background. Nakuja kwenye fill then gradient fill. Kwenye gradient hapa nachagua rangi ninayotaka na gradient stops nne, gradient stops nne. Ya kwanza nachagua labda ya rangi, nakuja nyingine nachagua rangi nyingine, rangi labda hii hapa. Nakuja hapa nachagua rangi gani?
Sasa hapa inategemea utaalamu wa kupanga rangi, ndipo muonekano utakuwa mzuri, namna unavyopanga rangi ya muonekano uko hivyo. Naweza nikaja hapa pengine nikaja kwenye direction, sorry, kwenye type linear, nikiweka radial inaonekana hivyo, nikiweka rectangle itaonekana hivyo. Labda nirudi kwenye linear, then direction. Unaona hapa inakupa option ya rangi zako zitakavyokuwa. Nikikliki muonekano unakuwa huo, nikikliki hiyo muonekano unakuwa hivyo. Ya, kwa hiyo ni namna ambayo unaweza ukatengeneza background. Nikiklik hapo, right click, narudi tena kwenye format shape yangu ambayo ni rectangle. Ehe, na collapse, labda kwenye line hapa nachagua no line. Ya, kwa hiyo hivi ndo namna ambavyo unaweza ukafanya. Ya, namna ambavyo unaweza ukafanya kwenye 3D shapes. Hii contour rangi sifurahia sana. Hapana, labda pengine hiyo. Walipo makini kwenye kuchagua rangi, natamani muonekano uvutie. Hiyo ni rangi nyeupe, okay. Na naweza nikaiboresha zaidi, Namna ambavyo nataka iwe. Pana hii rangi naona bado ina shout. Yaani tusipoteze muda hapa, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka nionyeshe ni kwamba namna ya kuweza kuchora 3D shapes. Unatoka kwenye 2 dimensions unapeleka inaenda kwenye 3 dimensions, kwamba tuna depth, tuna width na tuna length. Yeah. Okay, baada ya hapo twende kwenye kitu kingine kinaitwa Excel Comments. Namna gani unaweza kuweka Excel Comments? Okay. Tuje hapa kwenye budget yetu. Sehemu ambayo nataka nitoe clarifications, naweza nikaweka comments au comment. Ukiangalia kwa mfano pa accommodation ambayo inamhusu Humphrey, hii labda ni budget ya mwaka, hii milioni 2, labda nataka niweke maelezo kwamba mtu ambaye namtumia labda kiongozi wangu aweze kujua hii milioni 2 nimefanyaje kupata milioni 2, yani bajeti yangu ya mwaka malazi milioni 2 nimeipataje? Naweza nika click hapa, alafu then nikaja review, alafu kwenye review nikaja kwenye notes, alafu nika click new notes. Unaona? Baada ya hapo itaweka jina langu, lakini naweza nikafuta hapa nikaandika rationale, yani maelezo ya msingi kwamba hii milioni 2 nimepataje. Nikaeleza kwamba I will have labda tufanyaje, I will have 4 field trips. Alafu each trip maybe I will spend 5 days, 10 days each trip.
The cost a single night is shillings 50,000. Unaweza ukaongeza ukubwa wa hiyo text box kwa kukliki kwenye corner then uka enlarge, na unaweza ukabadilisha hata font. Select, unakuja home, times, enter, then font size naweka hiyo rationale na bold kwa kukliki control B na underline kwa kukliki control U. Kwa hapo ukija sasa utaona kwamba accommodation, kwa hiyo ni sawa na 4 trips times kwenye kila trip nitakuwa na 10 nights times, na kila night nitakuwa na nitatumia shilingi 50,000, ambaye sasa ukichukua 50,000 zidisha kwa 10 unapata 500,000, mara 4 ndio inakuja hiyo 2,000,000. Nabonyeza control B ili kubold, control U ili kuunderline, alafu na click pembeni. Kwa hiyo hiyo comment yangu inakuwa imeingia. Na utajuaje kama sehemu kuna comment? Kunakuwa na aka kalama kekundu hapo. Kwa hiyo nikija kwenye cell yangu nika point tu hapa, basi kunakuwa na comment hapo. Kwa hiyo mtu hawezi akawa na maswali kwamba 2,000,000 umeipataje? No, kwa sababu kuna rationale au kuna maelezo ya msingi ambayo yanaelezea kwamba nimearrive vipi kupata 2,000,000. Inaeleza kabisa hapo. Okay. Na namna nyingine ya kuweka comment, shortcut ya kuweka comment, nikiwa kwenye seli yoyote ambayo tuchukue hapa. Au tuchukue huyu Joakim, alipata 1,800,000 accommodation, au meals hapa Humphrey ana 4,860,000 amepataje? Kwa shortcut, badala ya kwenda kwenye review, nikaja notes, nikaja new note, nachokifanya na click hapa, alafu nabonyeza shift pamoja na F2, shift pamoja na F2, unaona automatically inaniwekea comment. Kwa hiyo najaza maelezo ambayo nayataka ambayo yanaelezea hiyo anticipated expenditure 4,860,000. Hiyo ndio shortcut, unabonyeza shift pamoja na F2. Na kitu kingine labda kwa kusisitiza au ni nani hapo nielezee, Microsoft Office inatumia note badala ya comment ambayo imezoeleka kwenye matoleo ya nyuma ya Microsoft Office, Microsoft Office applications. Kwa ukija kwenye review kwa mfano, ukaja kwenye notes hapa kuna new note na kuna new note, lakini ukienda kwenye matoleo mengine ya nyuma ya Microsoft Office inatumia comments au comment badala ya note. Kwa hiyo tumezoea kuita comment. Kwa hiyo kipoint hapo inaonekana. Namna gani naweza nikaondoa comment? Na right click na kuja delete note. Hapa natumia note, kwa hiyo inapotea pale.
Nikija na hapa delete note inapotea. Kwa hiyo nikipoint hapa sasa nikapata maelezo ya hiyo milioni 2 na undo, nikiundo imetokea tena. Alternatively, badala ya kuja hapa kwenye review alafu ukaja notes alafu new note, au badala ya kubonyeza shift pamoja na F2, naona hapo imetokea hapa sehemu ya kuandika comment. Naweza nika right click, alafu nakuja naona hapa kuna new note inatokea hapa na undo. Lakini sasa kwa sababu natumia Office 365, right click hapa, nikisema nikichukua new comment napata kitu ambacho tofauti, start conversation. Naweza tukawa tumetengeneza document nikawa kwenye conversation na mtu fulani labda kwenye ofisi yeah. Hicho ni kitu kipi ambacho kipo kwenye Office 365. Ndio maana nilisema kwamba Office 365 kama unakuwa na uwezo wa kuipata, yani bora uitafute, lakini ikishindikana kabisa, basi tafuta 2019 na yenyewe ni nzuri kwa kweli, ni nzuri kulinganisha na matoleo yale ya nyuma. Kwa sasa hiyo ndio namna ya kuinsert note, ya kuinsert note kwa maana ya lugha ya Office 365, lakini matoleo mengine tunatumia comment. Comment ndo ambayo inajulikana sana, namna ya kuweka comment, maelezo ambayo mtu anakuwa hana maswali. Ukija ukipoint hapo mtu anaona kabisa okay, huyu mtu ameweka milioni 2 za malazi, lakini maelezo yake ndio hayo kwamba atakuwa na trip 4 kwenda field kule, atakuwa na field work ambayo itakuwa na trip 4 kwa mwaka na kila trip atalala siku 10, na atakapokuwa akilala kila night atatumia 50,000. Kwa hiyo mtu akiona maelezo kama hayo, kama umemtumia budget au document yoyote, anakuwa hana maswali tena. Okay, sasa tuje kitu kingine hapa, ngoja nionyeshe. Nionyeshe nafikiri hiyo sheet hapo, namna ya kujaza siku katika wiki au katika juma. Hii nilikwisha fundisha. Ukiweka Monday, labda unataka uweke Monday hapo to Sunday, haina haja ya kuandika Tuesday, utakuwa unapoteza muda. Excel inafahamu. Baada ya kujaza kuandika Monday bila kukosea spelling, nikija tu hapa na click hapa, alafu nakuja kwenye kona hapa chini, unaona kametokea kalama fulani kakujumlisha, lakini keusi. Ukiacha hii alama keupe ka kasa yangu, nikija hapa kanatokea keusi, alafu na click, alafu na drag hadi Sunday. Kwa hiyo nikiendelea ku drag manake itaanza tena Monday na kuendelea. Okay, hiyo nafikiri inaeleweka, nilishazungumzia. Lakini tukija labda nataka 1 hadi 10. Kwa mfano labda na serial number hii 1 hadi 10 ni mfano tu. Nafanyaje? Je, naandika 1 then 2 3. Kuna mtu mmoja aliniambia wanafanya hivyo, nikaona huo ni upungufu wa maarifa, lakini kwa mtu ambaye anafahamu unaandika tu moja hapo. Nikichukua moja nikidrag, labda nataka niende hadi 10, italetea moja moja, haitaniletea hii. Sasa kitu ambacho tunakifanya, unaandika moja alafu unaandika mbili, alafu baada hapo na select zote hizo seli yenye moja na mbili, alafu nakuja kwenye kona hapa kama nilivyofanya, ikitokea kialama cha kujumlisha ndipo na drag sasa. Ehe, napata 1 hadi 10. Lakini njia nyingine naomba nikuulize, uniambie nimefanyaje. Nikiweka moja na nikidrag italetea moja moja. Sasa nakuja tena na click hapa, Yaani nitafika katikati nitachoka. Okay. Hiyo ndo namna ya kurahisisha, hasa unapokuwa unaweka namba nyingi. Unaweka namba nyingi. Series. Oh, najisahau si kwa nini kuchagua columns hapa, series, then kuchagua columns. Sawa, hiyo nafikiri imeeleweka. Sasa baada ya hapo tuje kumalizia na how to use hyperlinks and shapes to design some simple dashboards. Yeah. We will only design one dashboard by using shapes and hyperlinks. Yeah, nilifundisha kuhusu hyperlinks kipindi cha nyuma, kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigeni. Niki right click hata hapa, nikija kwenye link, hiyo ndo hyperlinks. Hizo ndo hyperlinks, na set hyperlink. Kwa hiyo hyperlink ni link ambayo ukibonyeza inakupeleka sehemu nyingine, hiyo ndo inaitwa hyperlink. Okay, tuje yeah. Okay, to delete hii 3D shape au tunaweza tukaiacha, labda tu delete hapa hiyo sheet 1, au badala ya kudelete, kwa sababu nataka nifanyie kazi, naondoa tu content, right click, delete. Okay, baada ya hapo, okay, not responding. Okay, ita respond tu. Okay, baada ya hapo sasa ninaangalia kwamba workbook yangu ambayo inaitwa budget, ina jina la budget, ina sheets ngapi? Ina sheets tano. Ya kwanza inaitwa budget, ya pili inaitwa 3D shapes, ya tatu ni staff development, ya nne office meals, ya tano office items. Okay. Kwa kitu ambacho nakifanya, nataka nitengeneze kitu kama switchboard ambayo nitakuwa na click inanipeleka kwenye hizi sheets zote, na zenyewe pia hazitaonekana, nitazificha. Kwa hiyo natengeneza ni switchboard ambayo itakayonipeleka sehemu zote. Labda naweza kuleta hapa, alafu nika rename sheet yangu, na niwafundisha namna ya kurename. Rename, naandika switchboard. Switchboard. Then kwenye switchboard nitatumia shapes, ambazo shapes nikibonyeza shape moja inanipeleka kwenye budget, nikibonyeza nyingine kwenye 3D shapes, nikibonyeza nyingine kwenye staff development hadi kwenye office items. Tunarudi hapa insert. Kwa nahitaji shapes ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Haya, tunarudi tena insert, then illustrations, alafu nakuja shapes. Nichague shape gani? Ngoja nichague shape gani? Na shape moja hapa, hii hapa inaitwa speech bubble rectangle, hii hapa. Ehe, nakuja hapa na click tu tap, basi naletea hiyo shape yangu. Hebu niangalie nikipeleka kwenye 3D itaonekanaje. Right click, format shape, nione kama naweza nikaifanya ipendeze zaidi. Then nakuja wapi? Nakuja hapa kwenye effects. Baada ya hapo kwenye rotation, hebu ngoja nichague ile ambayo itakaa vizuri. Hapana, labda Hiyo hapo sawa, tuiweke depth ili iwe 3D. Na funga hapa, nakuja kwenye 3D format, then kwenye depth hapa naiwekea labda tuwekee 20 afu tuone yeah, 20 inakuwa sio mbaya. Na contour nikiweka mbili ya contour sawa, nikiweka rangi ya contour, hebu hiyo rangi hapana, haionekani vizuri rangi hiyo. Rangi ya contour nikiweka labda hiyo okay, sawa. Nikija kwenye ile rangi naona kama ni kali, naweza nikaipunguza ukali. Click hapa more color, naipunguza kidogo hapa, nafikiri nikileta huko sijui ndio itakuwa vizuri. Yeah, sitaki shout. Okay, naweza nikapunguza kwa namna hii yeah, angalau. Then nakuja kwenye top bevel, naangalia nichague ipi. Sawa, lakini sasa hii naona itapoteza kile nilichokuwa nakitaka. Ngoja tuone itakuwaje. Hebu ngoja tuje kwenye rotation tuone rotation inatupaje. Okay. Naomba nirudi tena kwenye hii rangi ya contour, sijafurahia nayo. Nije kwenye 3D format contour, hii rangi ni ipungue kabisa, iende kama weusi, sio weusi. Okay, nakuja kwenye lighting, gender balance, hapana, nikichukua labda hiyo yoyote ile. Kiandika budget, right click edit, labda tuwekee Times New Roman, enter, then tukipa 15. Okay, shape format. Okay, tuje home tuweke center, alafu je hapo katikati 20 ionekane vizuri. Nisema nahitaji tano. Haya, kwa nahitaji nyingine nne kama hii, na click hapo kuzalisha nyingine, nabonyeza Control D, 1 2 3 4. Okay. Haya. Na kliki kliki, alafu nabonyeza shift click, nakuja kwenye shape, nataka nizi align na line to the bottom. Na hii na click click na click shape align ili ziwe na mpangilio mzuri. Align about to top.
Ziko sawa. Alafu hii hapa na click na hii na align to left. Naona hii na hii, nakuja kwenye shape format, align labda to the right. Kwa hiyo unakuta zinakuwa na mpangilio mzuri, na hii hapa iko mahali fulani hapa. Sasa nakuja, hii ilikuwa ni budget. Baada ya budget, sheet inayofuata ni 3D shapes, labda hapa naandika 3D shapes. Baada ya hapo nakuja staff development. Staff development. Baada ya hapo nakuja office meals. Office meals. Baada ya hapo nakuja office items. Naweza nikaondoa grid lines, nikaondoa. Okay. Baada ya hapo naweza nikaweka background color. Nikiweka hii kwenye sheet hapa nitapata rangi moja tu hapa, nitapata rangi moja hapo, lakini nikija, anyway, labda tuache rangi hiyo, lakini naweza nikaboresha zaidi, nikaja nika click insert, then kwenye illustrations nikaweka background ya rectangle hii hapa rectangle, nikachagua, ndio nije kuweka background kwa sababu naweza nikapata color zaidi ya moja. Okay. Hii rectangle yangu ngoja niirefushe kabisa, niongeze size. Ehe, sasa shapes zangu zinapotea, hizi nizilete na right click, alafu na click send back. Okay, baada hapo sasa right click, manake hapo sasa na format hiyo background ambayo ni na format background yangu ambayo ni rectangle. Format shape. Hii inanipa option sasa ya kuja kwenye gradient, sorry. Hapa kwenye line na click no line, na kuja kwenye fill, inafunga fill, na kuja kwenye gradient fill. Unaona? Lakini naweza nikabadilisha nikaweka rangi ninayotaka. Naweza nikachagua type ikawa yote radio. No. Labda ngoja niache linear. Kwa inakuwa kwa namna hiyo. Nafikiri inatosha. Sasa nakuja kulinki, natumia hyperlink ili nikikliki kwenye hii shape ya budget inipeleke kwenye sheet ya budget. Hapa nipo kwenye switchboard. Right click, link, then nikitoka hapa nakuja kuna existing file or web page, nakuja kwenye place in this document na click hapa, then nakuja nataka nikiclick ile shape nipeleke kwenye budget, kwa nachagua budget, then okay. Right click, Link hii nipeleke kwenye 3D shapes, right click, alafu link nipeleke kwenye staff development, alafu right click, link nipeleke kwenye office mails, office mails, right click, link nipeleke kwenye office items. Okay. Ya, tunaweza kutesti sasa na kutaka kujua kwamba hyperlink iko vizuri. Ukija pale kwenye shape yako, ukiweka tu pale juu, kuna alama ya mkono inatokea, unaona kama hapo. Kwa hiyo maanake hapo hyperlink inafanya kazi. Nikiklik hapo itanipeleka kwenye budget, unaona ya. Narudi tena hapa, nikiklik shape nipeleka kwenye 3D shapes zangu, nikija staff development, nikirudi hapa office mails, nikirudi hapa office items. Ya, unaona namna inavyopendeza. Alafu sasa ya, nakuja nikiklik, natamani nikiklik kwenye budget, alafu kwenye budget niweke button ambayo nikiklik inirudishe tena kwenye switchboard. Haya, nakuja kwenye budget, insert, illustrations, shapes, then ngoja nitumie aka ka arrow hapo nani hii shape. Alafu niandike namna kuandika ndani yake na double click, naandika to switchboard, switchboard. Nikiselect hapo nakuja home, hapa inakuwa center, hapa inakuwa center shape, Times New Roman, enter. Naweza nikabold hapa, nikaweka font ya Kachila, kaongeza hapa 20 ya switchboard. Hii haina hyperlink, ndio maana nikipoint hapa haitokei alama ya mkono. Kwa hiyo ili kuweka hyperlink, right click, link to, nataka nikiklik nipeleke kwenye switchboard, kwa nachagua switchboard then okay. Haya, so unaona budget, lakini narudisha kwenye switchboard. Sasa na kwenye sheets nyingine natakiwa nitengeneze button kama hii hapa ya switchboard. Sasa njia rahisi, na right click hapa alafu na copy, nakuja huku nitaipaste ya control V, shortcut ya paste. Kwa naweza nikaweka popote hapa, nikaiwekea hapa. Nakuja kwenye sheet nyingine, control V na paste. Nakuja hapa pia control V. Popote pale naiweka. Nakuja hapa control V naiweka hapa. Haya, tujaribu. Nipo kwenye switchboard, naenda kwenye budget, narudi kwenye switchboard. Nipo kwenye switchboard, na bonyeza napeleka kwenye 3D shapes, narudi kwenye switchboard. Nipo kwenye switchboard, nabonyeza staff development, narudi kwenye switchboard. Nabonyeza office mail, narudi kwenye switchboard. Nabonyeza office items, narudi kwenye switchboard. Okay. Sasa kitu chetu kimekaa vizuri. Kitu chetu kimekaa vizuri. Sasa ili kae vizuri zaidi, sitaki kuona haya mashiti hapa chini, hizi sheet names natakiwa nizifiche zisionekane. Hiyo ndio itakuwa inaleta maana zaidi, italeta maana zaidi. Lakini nilikuwa nataka nifiche nini? Nifiche hii formula bar ambayo nakuja hapa view, naondoa tick kwenye formula bar, kwa hiyo inapotea. Haya, nataka nifiche hizi tunazitaja headings, hii namba 1 na kushuka chini na hii A na kuendelea. Nakuja hapa kwa view, then naondoa headings. Inakuwa namna hiyo. Lakini pia naweza nikaondoa, nikabakia tu na file, nikaondoa hizi nyingine hizi tabs nikaziondoa. Naziondoaje? Nakuja hapa file, then more. Mnakumbuka hii tulijifunza kwenye ile module ya kwanza kabisa, options, then nakuja advanced. Toka kwenye advanced nakuja kwenye display options for this workbook. Okay. Kabla ya hapa nataka niondoe zile tabs hizi hapa kwenye ribbon, na kuja kuanza customize ribbon. Hii ndio ribbon yangu. How do I customize? Unaona hapa kuna home. Kwa nikiondoa tick home inaondoka. Kwa hiyo nataka niondoe zote hizi background, remove. Okay, file siwezi kuondoa, file itabaki. Baada ya kuondoa nakuja click okay, naona zimepotea. Okay, shape format. Okay, kwa sababu nilikuwa nimeselect hiyo nani rectangle ambayo ndo nimetumia kama background. Okay. Kwa inabaki file peke yake. Sasa baada ya kubaki file naweza nikaweka password kwenye sheet yangu, pia itazuia ile kucheza cheza na vitu kama hicho. Right click na protect, naweka password ninayotaka. Unaona kwa hapa yani sorry, inakuwa aina ni imetulia vizuri. Baada hapo nilisema kwamba nakuja kuficha sasa hizi hapa, alafu nitaondoa hizi scroll bar hapa, vertical scroll bar na horizontal. Nitakuja tena kwenye file sasa, more options, then nitakuja kwenye advanced. Hii tulifanya module 1. Aha, nakuja kwenye display options for this workbook, naondoa hii scroll bar, horizontal scroll bar, vertical scroll bar, naondoa na hizo sheets. Nakuja na click kwa itakayoonekana ni ile moja ya switchboard peke yake, hiyo ndio itakuwa display. Kwa hiyo hizi zingine naondoa yeah. Kwa hiyo itaonekana kwa namna hiyo. Kwa hiyo mtu akija click hapa inampeleka huko. Unaona inavyovutia hiyo? Inavutia kabisa. Alafu ule uchafu, mimi nauita uchafu, hauonekani huko chini. Unakuta mtu ana shiti 10, 10 na kitu zina majina, inakuwa ni vigumu sana kuweza kujua, na zingine zinajificha. Mtu anaweza kusema kitu fulani kunitumia, kumbe kimejificha. Lakini ukimtumia mtu kazi yako imekaa namna hii, kweli atavutiwa nayo. Unakuja kwenye budget, haya inakupeleka 3D shapes, inakupeleka hapo. Kwa hiyo mtu anafanya kazi hapa, kama ni marekebisho anarudi tena. Unaona kazi inavyopendeza yeah. Inavutia kwa kweli, na mimi imenivutia, na sikupanga nifanye hivyo, Mara nyingi sana napokuwa nafundisha naweza nikabuni vitu hapo hapo. Kwa sikuweza kufikiria kwamba ningebuni kitu kama hiki hapa, lakini hapa nimebuni hapa hapa wakati nafundisha. Hata hizi shapes hapa nimebuni wakati huu nikiwa nafundisha, na unaweza ukafanya vizuri. Pengine ningekuwa na muda ningefanya vizuri zaidi. Okay, tuangalie kama tumefikia malengo yetu ya siku ya leo ili kwamba tuweze kuishia hapa. Kwa nita stop kushare hii, alafu nitakuja tuangalie kile ambacho tulikuwa tumepanga tujifunze siku ya leo, tuone kama tumefikia. Yeah. Kwenye module yetu ya 7 tulisema kwamba tutaangalia 3D shapes, tayari tumeshaangalia. Alafu pia Excel comments, namna ya kuweka pamoja na kudelete na zina umuhimu gani, nimekushaelezea. Na pia tukaona how to fill days of a week na namna ya kufill 1 to 10 na pia kufill 1 to 100,000 pia tumeona. Lakini mwishoni tumemalizia namna ya kutumia hyperlinks pamoja na shapes kuweza kudesign dashboards. Kwa hii ni introduction to namna ya kudesign dashboards. Lakini tutakuja tutadesign dashboards ambazo ni more advanced, ambazo zitakuwa zinakuonyesha charts, hizo graphs. Unapobadilisha parameters mbalimbali utaona namna ambavyo unabadilisha hizo graphs zako na charts na zinakuwa na muonekano ambao kweli ni stunning. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Kitu ambacho ningependa kukuambia, kama unataka kuwa expert, inabidi ufanye mazoezi ya kutosha. Mimi kwa wiki moja huwa nimepanga lazima niwe nimejifunza vitu vipya vingi, vitu vipya vingi ndani ya wiki moja. Haiwezi kapita wiki moja sijaingiza kitu ambacho nilikuwa sikijui hapo awali. Kwa hiyo nikutie moyo, ukitaka ufanye kazi zako na watu wakatamani kazi ambazo unazifanya, kazi za viwango vikubwa. Hata pengine kama ofisini wanataka wapunguze wafanyakazi wakaamua kubakize wewe, hebu fanya kazi zako ziwe na muonekano mzuri zaidi. Asanteni na Mungu awabariki sana.